Jijini Dar es Salaam tena tunaambiwa madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameanza mchakato wa kumtafuta mgombea wa umeya wa halmashauri ya manispaa ya Ilala kupitia chama hicho. Mgombea huyo atakayechaguliwa na chama hicho, ambaye ataungwa mkono na vyama vitakavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, anapewa nafasi kubwa ya kushinda nafasi ya umeya kutokana na wingi wa madiwani kupitia UKAWA, ambapo CHADEMA ina madiwani 24, CUF 7 dhidi ya CCM wenye madiwani 22. Wagombea saba wamejitokeza kuwania nafasi ya umeya, huku chama cha wananchi CUF kikipata nafasi ya kumsimamisha naibu meya. Baadhi ya wagombea wa nafasi hiyo wanaeleza kilichowasukuma kuiwania.
Kutokana na kuchoshwa na kusikitishwa na ufisadi unaoendelea kwenye halmashauri yetu, ambapo imefikia hatua mbaya sana, kazi ambayo ni nzito sana, kama mlivyokuwa mmesikia kwamba ni halmashauri ambayo ilikuwa ikiongozwa kwa ufisadi na hadi kupata hati chafu, na imefika mahala kwamba hata miradi mbalimbali inayotengwa kwenye kata mbalimbali haitekelezwi na fedha hazijulikani kwamba zimekwenda wapi.
Nimeamua kugombea umeya wa manispaa Ilala kwa ajili ya kwenda kuleta tofauti. Kwa muda mrefu manispaa imekuwa ikiongozwa, lakini inaongozwa kwa mazoea tu. Tunataka kwenda kuleta tofauti, tunataka kwenda kuongeza ukusanyaji wa mapato, lakini pia tunataka kwenda kusimamia mapato husika ili kuwaletea maendeleo wana wa Ilala.
Manispaa ya Ilala ina kero nyingi, na mimi kama ni mzaliwa wa manispaa hii, nikiwa nimezaliwa hapa, nimekulia hapa mpaka utu uzima huu ambao niko nao, yale matatizo na changamoto za manispaa ya Ilala nazijua na naziona, na solution zake ziko rahisi tu. Ni mfumo mbovu uliokuwepo ndio unasababisha yale zile kero na matatizo yaendelee kuwepo.